Kabisa hii dawa haikusaidii, lakini kwa sababu daktari amesema inabidi tu umpe, lakini unajua kabisa haikumsaidia, hiyo inatokea.
Wewe sasa, yani mimi swali langu ni hivi, wewe kama wewe binafsi personal, acha mtu mwingine. Daktari anaweza akakuamuru kama hivi, bwana mpe kitu fulani. Kwa mtazamo wako na uzoefu wako unaona hata huyu angefaa apewe Panadol labda, lakini kwa amri bwana mkubwa akaamuru wewe upewe kitu kingine. Sasa swali langu ndo nasema, katika miaka hiyo yote umefanya kazi ya afya, kuna siku ambayo unajua kabisa hapa niliteleza?
Ni mara nyingi tu.
Mara nyingi tu kama binadamu, kama binadamu.
Kama binadamu mara nyingi. Sasa sisi wauguzi, kwa sababu umeshatuma, unajua kabisa haiwezekani na huwezi kubishana na daktari. Ni mara nyingi watu tunafanya mistake, sio mara moja, yaani useme ni ile, ni nyingi kwa muda wote, ni nyingi tu.
Mm, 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 nyingi. Sasa hii mimi nimekupima mimi, lakini naomba uchukue kipimo kingine nitalipa mimi. Jipime kwa mujibu wa taaluma yako wewe unavyopima, ulikuwa unajipima, ili niweke hapa nione majibu sasa.
Lakini daktari, mbona tunapima hivi hivi tu?
Sawa, mimi sijakataa. Hivi ninavyokupima ndio mnavyopima.
Sasa labda tunachukua tu damu kutoka huko tunainyonya, ndio unaweka pale, au kama ana nyingi kiweka pale, unaweka na hiyo maji yake hayo.
Mm.
Ni hivyo tu basi, majibu yanatokea.
Lakini katika kazi yako hii ya kupima na nini, ulishawahi kuchunguza ukaona uhalali wa vile vipimo unavyompima viko sawa?
Uhalali wa vipimo sina uhakika, kwa sababu kweli wakati mwingine hivi vyenyewe walivyotuambia hivi vyenyewe wakati mwingine vinaweza vikakaa sehemu ambayo sio sawa, kwa hiyo vikatoa majibu sio.
Mm. Mm. Mm.
Wakati mwingine muda wake bado karibu kuisha, vinakuwa sio.
Mm.
Wakati mwingine huko walivyotengeneza kampuni, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukatoa alafu vimemisi vitu vingine hamna. Kwa hiyo hata utengenezaji wake kule unakuwa sio sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukapata majibu ambayo sio sahihi.
Majibu ambayo sio sahihi.
Na ndio maana ukishamaliza kupima hii unaambiwa tena urudie na ile nyingine,
Sasa mm.
kwa sababu huwezi kumpa mtu majibu haya ya kawaida. Unaweza ukampima ukakuta positive, kumbe yule mtu sio.
Mm.
Kwa hiyo unampa muda, anarudi tena, unamcheki.
Mm. Mm.
Ukishapata positive unacheki tena.
Katika aina moja ya kipimo au aina mbili aina tofauti.
Aina mbili ya kipimo, aina tofauti, sababu cha kwanza kinaweza kusikuletee majibu sahihi.
Mm.
Kwa hiyo unapima na kipimo cha pili.
Mm. Mm. Okay. Sasa kama hii online ikiwa ina matatizo alafu Unigold nayo ukakuta ina shida, huyu mtu unampa majibu gani?
Ina shida. Kwa mujibu wetu sisi kwa kweli, kama wapima Bioline ukaona ina shida, yaani imekupa positive, unamrudisha kwenye Unigold. Kama naye positive, unampa majibu tu yale yale kwamba ni positive.
Mm.
Labda kama mwenyewe atakuwa achukue muda, sema haiwezekani, atachukua muda aje tena kupima tena, lakini utatumia hivyo hivyo, ila Unigold ikishakupa majibu lazima umpe majibu hayo.
Mm. Mm-hmm.
Bioline mara nyingi ndio utakuta hauwezi kumpa majibu mtu ya negative positive.
Okay. Ikiwa Unigold ina tarehe tofauti na maji tofauti, majibu yake naye yanakuwaje?
Hilo nalo ni tatizo pia.
Halo? Salama.
Nakuja Magomeni sehemu gani uliniambia?
Usalama.
Salama.
Mm.
Ah, nikifika nitakupigia unielekeze.
Mhm. Unasema?
Nasema hilo nayo tatizo, mistake hizo nyingi zinafanyika. Hutakiwi ufanye hivyo kwamba maji yawe tofauti na ile box lake na maji yake, box lake na maji yake. Ukichukua huko weka huko unaweza usipate majibu sahihi.
Mm.
Kwa hiyo kwa haraka haraka watu labda unaona tu watoe watu, unaweza ukachukua maji ya kule ukapima huku, unaweza kwa sababu yale yana tarehe zake, expire lini lini, lile box linajitegemea na lingine linajitegemea. Sasa ukichukua huku kuweka huku,
Lakini sasa hebu kwa sababu unaweza ukanisaidia tena, utanisaidia vizuri kwako. Mimi nimefanya tafiti yangu kwa hospitali nyingi, hatupati boksi ni majibu yake kamili. Hospitali nyingi hapa kubwa nimefanya, kwa mfano Unigold.
box majibu yake kamili kivipi? Eh.
Tena nimefanya hiyo Unigold kwa sababu ndio inaaminika, tunasikia.
Mm.
Unakuta tarehe ya Unigold ya kipimo nyingine,
Na ya box nyingine.
maji nyingine, boksi nyingine.
Okay.
Sasa bahati nzuri nikajaribu kuwapata hawa watu ambao wanafanya kazi humu ambao ni wagonjwa wangu. Kama jamani, hebu nisaidieni, lakini na nyinyi wenyewe mliangalia ili mpate majibu ambayo ni sahihi.
Mliangalieni hilo. Mm.
Tumehangaika hospitali, mnaogopa kutaja jina, lakini anaambia Msigwa bwana, haya yote ni ya namna moja tu. Hili ndio maana nimekuuliza, hakuna siku ambao umefanya kipimo ambao ukaona kabisa kama mtu umempima kwenye kipimo ambacho kila kitu chake hakiko sawa na umempa positive, nafsi yako haisemi kama hichi nilichofanya sio sahihi, au kwa sababu bwana mkubwa akishasema basi?
Yaani kwa sababu na ile mazoea umeshajua kwamba hizi zikitoa zote kwamba hakuna mjadala. Kwa hiyo hiyo hata huo utafiti ulioniambia wewe wa kusema kwamba kumbe kuna boksi lingine, na maana mimi nikishaona boksi ile najua na maji na kila kitu tarehe hii. Hii ya kuchunguza maji tarehe ngapi, boksi tarehe ngapi, hiyo nayo ukweli mimi sijaifanya. Kwa hiyo kuna uwezekana unajua inategemea daktari, mimi kitengo kwa kitengo gani, kwa sababu huko kitengo kile kule umejifunza tu, lakini wewe uko sehemu nyingine, wewe kazi yako kufanya kazi kule, kuna wapimaji wenyewe huko, wewe una cancel tu, ingia kule, wanamalizana wenyewe, wanapelekwa huko.
Sasa una miaka 30 hujachunguza. Ah, okay. Mm,
Yaani wewe inategemea kitengo gani.
mm, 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 mm,
Mara nyingi sana mle kwa watoto, wakati mwingine niko leba, wakati mwingine kwa hiyo wakati mwingine uko OPD. Sasa uko OPD kule ndo kabisa, yaani wewe wa madawa nini, vipimo wanapima huko huko nini, akishatoka kule kwa kile kitu ye.
mm. Wewe unaletewa tu.
Kwa hiyo utafiti wa mdogo mdogo kama huo kuufanya sio rahisi.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo inawezekana kweli tunafanya vibaya, ingawa sijakaa rasmi kule na wanapita labda sasa hivi kwa mama wale wa kliniki kule wanaokuja R6 ndo na hao wameshapima hapo kwa nani mwenyewe na amekuja wewe unamkanseli tu basi majibu hayo, kwa sababu umeshapata kabisa, ameshakwambia Gold imesema hivi na Viral imesema hivi.
mm,
Kwa hiyo kazi yako kumcancel na kuzungumza naye yule mama, unamuingiza tena STC huko, anaenda kuchukua dawa PMTST, anaondoka.
mm, mm, mm.
Kwa hiyo wewe kazi yako kuchunguza hivi vitu sana, sijavichunguza.
Okay.
Kwa hata hao wenzangu tuseme wengine ambao wafanya kazi kama mimi ulivyochunguza nao wakagundua hilo ni tatizo pia.
Ah, walishtuka wasema da, yaani ndio umetushtua, sisi tulikuwa hatujui.
Mimi mwenyewe ndio maana umenishtua hivyo, sijui kweli.
So research niliyofanya mimi nimegundua madaktari wengi. Hala, naam, nzuri. Unaweza ukanipa kama dakika 10 hivi au 15,
Niko mazoezini ndo nakuja chumbani kwako, sio sijaelewa, niko hapa Magomeni kanisani.
au nikutajie namba mtu atakuelekeza.
Basi nitumie kwenye message.
Ah, mimi nilichokigundua, nimekigundua madaktari wengi, na bahati nzuri asilimia kubwa madaktari ni marafiki zangu, kwa sababu na wewe umekutana na changamoto hii. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mtu wao sana wa karibu wa kunishirikisha kila jambo, lakini nilichokigundua hawana muda wa kufuatilia kile wanachopewa kwenye semina au nini.
Mm. Mm.
Yeye anachoambiwa na mkufunzi wake basi, na anakipigia debe hivyo hivyo,
Ni kweli hiyo, hata mimi imenishtua, sijawahi kuchunguza. Kwa hiyo inakuwa yani naweza kupata kuchunguza, sio kwa sababu sisi tunashirikiana, lakini yaani ukishaangalia tu box kama hivi expire lini, basi umemaliza. Useme labda utoe hii uangalie na hiki expire lini na hiki, hiyo ngumu,
hamna. Kwa hiyo vipimo vingi, asilimia watu 90 wanapewa majibu ambayo si ya kwao, sio sahihi, sio sahihi.
sio sahihi.
Na ndio maana nikawa nimekuuliza hilo swali. Ile picha ya kipimo cha kwanza unayo?
Alafu hata sikuichukua,
Mungu wangu,
itabidi hii nichukue sasa, ili nikija tena Jua imefikia
Lakini mimi ningeshauri kama ungeona inafaa,
Mm.
kama itakupendeza, lakini unaweza ukafanya ukaomba, kwa sababu nyewe kwa nyewe kupeana vipimo ni kitu rahisi.
Mm.
Unaweza ukaomba kipimo, ukapata kipimo.
Naweza kupata. Eh.
Wewe mwenyewe kwanza ukakichunguza, ukiona kinaingiana na akili yako ni sawa, basi ukakileta tukaja tukapima. Ukaja huko
Kupata napata tu, naweza kuleta. Ni Bahrain au ni goti?
itatupima. Si mnakiamini sana Unigold?
Eh, hiyo moja kwa moja tumia hiyo.
Nafikiri tungetumia hicho, hiyo inaweza ikawa nzuri zaidi.
Ni kweli itabidi, lakini nikiangalia vyote hivyo ulivyosema,
Hamna, yani hata ukiangalia huwezi kupata. Na mimi natafuta hata kwa hela ninunue Unigold ambayo iko real
yaani yenye iliyonyooka hiki kila kitu kiko vile vile.
ilonyoka, yani mtu aliniambia hata laki nitampa. Kwa sababu mimi nimefanya, nimeenda mpaka Masasi, Mkomaindo, nimeenda hospitali nyingi, Mtwara, kote nimefanya research hamna. Sasa najaribu kila nikiwatuma jamaa zangu naambia bwana Msigwa hamna. Sasa mimi nimegonga ukuta, sasa natafuta mtu labda mtu wa ndani mle, wao kwa wao lugha zinaelewana ili tuweze kupata. Mimi nimewasiliana nao mpaka ile kampuni inayozalisha vile vipimo, lakini sasa nimeshindwa kuelewa, hawataki kunipa
Ushirikiano.
ushirikiano. Kampuni zingine kama za Uingereza wanakupa ile utaratibu ulivyotengeneza, kitu gani kimetumika, na wanakupa kipimo, tarehe yake, maji, kila kitu chake. Kwa hiyo ukitaka kununua ukiridhika, ina maana unanunua kitu ambacho wewe unaamini umeridhika nacho. Lakini kampuni ya Ongold wanakuambia hapana, sisi hatutaki ukague, wewe lipa tukupe. Sasa hapa ndo kwa mimi nimechemka. Kwa nini nyie hamtaki?
Kwa nini hawataki sasa?
Kwa nini hamtaki nyie kujiridhisha?
Si ujiridhishe
Sasa natafuta mtu mwenye yuko ndani ya system huko, kama anaweza akajiridhisha akakipata ingekuwa vizuri zaidi.
na kama wenyewe hawananii hivyo utakuvipata, kwa sababu vyenyewe si vinatoka huko huko vyote, hata vinavyokuja huko. Kwa hiyo sasa mpaka wale wenyewe wa jikoni.
Wangine wanakubali hata kama wanakuambia na usiseme,
Mm.
lakini hawa Unigold hawataki kabisa hiyo kitu. Hawataki. Ukisema tukuuzie, tuko radhi tukuuzie, lakini no kuchunguza. No kwa sasa sio jamani, hata kama
Sasa kuna kitu gani huko cha ziada yani wanachokifanya huko? Hawa watu wanatutesa tu bure. Ila haya, tutaenda hivyo hivyo, uwe kidogo, tutaenda tu,
kidogo kidogo tutafika. Kwa hiyo lini mimi nawe tunakutana tena? Hii wiki ya pili sasa tumemaliza.
tutaenda.
Lakini ungeandika, ungepiga picha ili tuone tumesogea au hatujasogea.